Pole sana, pole sana. Naelewa yote unayopitia kwa sasa, lakini naomba utambue nguvu ya Mungu pia.
Hauelewi, hauelewi. Ungekuwa unaelewa maisha yetu usingesema haya mambo.
Sasa nafikiri dada, tumpeleke hospitali kwa sababu inawezekana ameumia lakini hajajua alipoumia.
Huyu ameumia, naona kidogo tu hapa alipochubuka.
Nasikia, tumpeleke hospitali kwanza.
Hata ukiondoka ukaenda huko kijijini, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya ambacho kitatufanya sisi tupate hiyo pesa?
Chochote nitakachofanya kule nitakifanya tu. Hata ikilazimika mimi kuuza shamba nitauza.
Wezambe. Yaani wewe mdogo wako kagongwa na gari unasema hajaumia sana. Wewe unaweza kumkuta mdogo wako anakufa ukamwangalia hivi.
Una shamba lako jingine tena unataka kuniuzia?
Hapana, shamba langu lile. Shamba langu lile ambalo nalifahamu kubwa, lina mazao na halina matatizo kaka. Na wahenga walisema kimfacho mtu chake kaka.
Sina hela ya kula. Sina hata sehemu ya kulala, sijui nalala wapi.
Kwa hiyo mimi nitakupa pesa ya kula na nitakupa pesa ya kwenda kutafuta sehemu ya kulala. Kesho tutajua tunafanyaje.
Kama shamba lenyewe ni hilo, mbona mdogo wako Kabwe amekuja na watu hapa kuwauzia na kusema kwamba wewe umemwagiza kufanya hivyo ili kupata fedha za kugharamia matibabu?
Ehe, afu nimekumbuka. Hivi Neema, ulisikia kwamba Mwajuma aliolewa?
Kwani cha ajabu kipi? Hapa ni kijijini, mwanamke kuolewa mapema ni kitu cha kawaida.
Lakini kuolewa mpaka mtu awe mtu mzima, sio kwa umri ule. Zambi, wewe unaonaje? Hiyo ni sawa?
Mimi ninavyojua kwa kawaida, yani kama msichana wazazi wake hawana uwezo wa kumlipia ada, akitokea mwanaume anataka kumwoa anaolewa tu. Alafu kama Mwajuma alitakiwa endelee na masomo, na ndio maana hata watu wa serikali wamekuja kwa ajili ya kuelimisha hiki kitu hapa kijijini.
No, mimi naona kawaida labda yale yale. Yale yale.
Nyie.
Habari za saizi dada zangu?
Nzuri. Ah, kumbe ni wewe.
Yes, ndio mimi. Habari za tokea wakati ule?
Nzuri, tuza utokako.
Ah, salama tu. Ah, tunaweza tukazungumza kidogo?
Mimi hapa.
Yes, wewe.
Tu matatizo yanazidi kuongezeka. Baba ameenda kijijini kutafuta hela kwa ajili ya matibabu ya mama, lakini saizi anatuma message anasema hata nauli tu ya kurudi huko hospitali hana, mpaka akope tena.
Pole sana. Ila sidhani kama kutoa machozi kutakusaidia. Mimi ninachokushauri, na narudia maneno yangu tena, usikate tamaa.
Hayo maneno yako kwangu yamekuwa kama mashairi tu. Yaani natamani hata kidogo tu nikuazime hali nilokuwa nayo, afu uone vile ambavyo ninajisikia.
Samahani kwanza kwa kukuita hapa, lakini pia samahani kwa yaliyotokea. Unajua ni muda mrefu sijawaona na sijajua maendeleo yenu pia, ingawa nilipata muda mzuri sana kuongea na baba yangu na akaniambia mnaendelea vizuri.
Aha. Ah, huyu aliumia kidogo tu mkononi hapo, hakuumia sehemu nyingine zaidi ya hiyo. Kwa hiyo yuko salama tu. Yeah.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo, nimefurahi sana. Lakini pia samahani sana kwa lililotokea. Unajua nilijisikia vibaya kwa lile tukio. Nilisikia vibaya sana.
Wala hata usijisikie vibaya, mimi sikuumia kabisa.
Wewe Zabibu, mara ngapi unaambia watu wazima wakiwa unaongea usio unaongea? Hem, tulia huko. Ehe, kakaangu, samahani kwanza. Usijali, huyu yuko vizuri, yani yuko salama kabisa, hamna tatizo lolote. Hata mzee wako alikuja siku ile ile akaja kamuona, alimkuta yuko salama.
Oh.
Eh.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo dadangu. Na mimi naitwa Joe. Sijui wewe unaitwa nani na wenzako pia.
Ah, mi hapa naitwa Zambe. Na huyu mgonga ni mdogo wangu, anaitwa Zabibu.
Okay.
Nikitoka mimi anafuata yeye. Na huyu hapo ni rafiki yetu anaitwa Neema.
Aha.
Eh.
Sawa sawa. Basi nimefurahi kuwaona. Wacha mimi nienda kuwasalimia wazee wangu hapo. Nafikiri tuonana siku nyingine.
Haya, asante kaka.
Kwaherini eh?
Haya.
Haya, kazi njema.
Nakuelewa. I'm sorry.
Yaani hapa ninavyokuambia, sina hela ya kula, sina hata sehemu ya kulala, sijui nalala wapi.
Nakuelewa. Kwa hiyo mimi nitakupa pesa ya kula.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Na taasisi na taratibu zake. Siongei hivyo kwa maana ya kwamba mimi sina huruma, no. Lakini nasema hivi ili wewe uweze kuelewa na uishi kwenye ukweli, uhalisia. Umenielewa Hans? Huyo ni mgonjwa, ni mmoja. Lakini wako wagonjwa wengi kama huyo na wote wanahitaji msaada. Utakuwa tayari kuwasaidia wote? Na by the way, sidhani kama ni jukumu lako wewe kuwasaidia wagonjwa kwa staili hiyo. I don't think so. And by the way, kama unaona bila kufanya hivyo wewe utakosa raha, ni hiari yako. Fanya unavyojisikia, vile ambavyo moyo wako unakutuma. Right? Ongea na mzee, mueleze. Na mimi kama ataniuliza nitamwambia. Right?
Hivi Dr. Hansi, unafanya kazi ya udaktari kusaidia maisha yako ya baadaye au kwenda kuwasaidia watu wasiojiweza na wasiokuwa na mahusiano na wewe?
Mama, mimi nadhani nimebarikiwa tu moyo wa huruma na kutaka kusaidia. Kwa hiyo hili swala mimi limenigusa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo najiona kabisa haswa nataka kusaidia.
Sasa wewe kama una nia na huruma wa kusaidia, kwa nini usisaidie na pesa zako? Then unaleta kwenye mambo ya kifamilia.
Unajua ninapozungumza vitu very sensitive, eh? Halafu kuna mtu mzima na akili zake pembeni anasikiliza. I was expecting you to be positive. Yani instead uko hapo unaongea kama mtoto mdogo ambaye hajitambui. Yani it's like you are 16 right now. Yes. Natasha, wewe unajua fika mimi sina pesa hiyo. Na ndio maana niko hapa nimelipresent mbele ya wazazi ili nijue tunasaidiana vipi.
Hansi, wewe umechanganyikiwa.
Tena umechanganyikiwa kweli kweli. Juzi hapo umegombana na Grace, ukasema oh, Grace anatumia hela vibaya, sijui nini. Sasa wewe umekuja na jambo la ajabu kabisa hapa. Wewe pesa za kuwagaia watu kila siku utazipata wapi wewe? Una kisima cha kuchimba kuleta pesa?
Kwa imani yangu mama, naamini huo uwezo kama familia tunao. Hizo pesa zipo na Mungu anajua uwezo huo upo. Sawa? Mimi nashukuru kwamba hili swala nimelileta mikononi mwenu na nimewataarifu. Maamuzi mzee ya kwamba mnasaidia ni ya kwenu na mkiamua kutusaidia pia ni sawa. Lakini mimi binafsi nimelifikisha.
Ndio tushakataa.
Sikiliza Hans. Usiongee habari za Mungu hapa. Sawa? Usilete kabisa habari za Mungu hapa eti Hata sisi tuna shida pia.
Dr. Hans, binafsi mimi nimekuelewa na nimekubali hiyo idea. The only thing ni kwamba nataka niwaone hao watu. Okay? I'm going to my garden.
Bema.
Mama Zambe,
Be mume wangu.
mimi natoka kidogo.
Sawa.
Nyinyi endeleeni kuzungumza, jioni utanipa mimi jibu.
Lakini mume wangu unapokwenda huko usichelewe kurudi.
Kuchelewa kwangu mimi na hiki kikao kinahusiana nini? Wewe endeleeni, jibu lako utanipa mimi jioni.
Haya.
Haya basi, sitoki wala siendi popote, niko ndani huko.
Haya.
Mama, kwani kuna nini?
Mwanangu, babako kapokea posa kutoka kwa yule kijana Joe. Yule alomgonga zabibu yule. Yaani tukaona tukuite ili mimi nikwambie. Umesikia mwanangu?
Coming. Oh, welcome. Jamani, wifi yangu huyo.
Niambie mami.
Poa, naona leo umeamua kuni surprise.
Niache tu wifi yangu. Sija kusurprise wala nini. Nina mambo tu kichwani yamenijaa, yamenisunga. Nafikiria nani nitamshirikisha, nikaona eta. Ngoja nje niongee na wifi yangu, mwanamke mwenzangu. Unaweza ukanisaidia kulitatua.
Nini tatizo kwani? Au mmegombana na David?
Wifi, mbona unakimbilia huko? Mimi sijagombana na David. David tuko naye sawa tu.
Sasa shida nini?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Unakumbuka niliwahi kuambia kwamba babangu mzazi nimemjua nikiwa mkubwa eh? Yaani nimemjua miezi michache tu kabla ya kuolewa na Dave.
Ya, najua. Vipi, anaumwa?
Hapana, haumwi. Ila babangu anataka kumleta mdogo wangu niishi naye pale nyumbani. Alafu sasa kinachonishangaza, Dave kakubali. Eti aje tu, hakuna tatizo.
Sasa shida nini? Yaani kama mume wako anasema mtu aje, kinachokukwaza wewe ni kipi?
Shida ipo wifi yangu.
Yaani shida ipo. Kinachoniogopesha mimi ni kumuumiza mamangu mzazi. Japo kwa upande wa Devi, yeye naona anasema hakuna tatizo lolote. Yaani kwake yeye hamna shida. Yaani sijui wewe unanishauri nini hapa wifi yangu, lakini naona kabisa nikimshirikisha mamangu mzazi hili swala, hapo ndo utakuwa mwanzo wa mamangu kunichukia. Na kitu ambacho nakilinda kuliko vyote ni mamangu asinichukie.
Mimi nadhani inabidi mkae nyinyi wawili muongee, wewe na mume wako. Alafu na kingine, wewe hapo umweleze Devi wasiwasi wako kwamba hofu yako wewe kubwa ni ipi. But kwa upande wangu mimi nadhani ni fursa nzuri sana ya wewe kuwa upande wa baba yako, yani kuweka ile bond ya karibu na upande wa baba yako. That's it.
Maiwe, wewe kakako Devi unamjua vizuri. Unamjua vizuri? Devi hapendagi kufanya mambo ya magumu kabisa. Yaani kila jambo analitafutia ufumbuzi tu haraka haraka. Kama hili ameshakomalia kwamba aje, basi ataendelea kusimamia msimamo wake hapo hapo.
Kuna kitu naomba nikuulize. Kwa nini mama yako hapendi?
Yaani kikubwa hapo ni kwamba babangu alimtelekeza mama tangu mimi nikiwa mtoto. Hilo tu ndo tatizo.
Okay, sasa napata picha. Kumbe David yuko sahihi kabisa. Kwa sababu gani unajua? Yule alifanya makosa. Kwa hiyo wewe umepata chance ya kumprove yeye wrong. Kwa hiyo wewe ndo muda wako sahihi wa kumuonyesha kwamba sio binadamu wote wapo kama yeye alivyo. Kwa hiyo just do it.
Okay.
Yeah. Mimi nadhani hivyo. Yani niko pamoja kabisa na David. I support him. I'm telling you.
Mimi yule kijana nimemwafiki. Wala sina sababu yoyote ya kupingana na nyinyi wazazi wangu.
Alafu toka tumefanya ile tukio, sijawahi kumwona Joe na wala sijawahi kusikia chochote kutoka kwake. Na nina uhakika kabisa zile pesa alizichukua.
Uwanja huu mwaka huu, mbona patatilimuka?
Wacha
Nakwambia nitanyachia.
Nimeongea na mzee na akaniambia nimpe muda kidogo, isipokuwa anachoshukuru amenielewa.
Muda huu uko hapa, naamini kabisa serikali inajua wewe uko hapa.
Mimi siogopi chochote kwa sasa hivi. Yaani hata hao polisi naweza nikaenda nikajisalimisha mwenyewe, alafu muone hayo mambo yenu mtakavyoweka wazi huko.
Yaani wewe umeongea na mzee, amekwambia umpe muda. Wakati Hansi amekuja na mtu tena mtu baki, hamna hata uko naye, hata sio ndugu yenu, lakini swala lake tayari limeshaanza kufanywa kazi.
Ujio wa Clara hapa sio heri. Muda wote tunaweza tukavamiwa. Nitawapatieni pesa mtafute mahali pa kujificha.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, maji,